Mwalimu katika idara ya upasuaji Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi cha Muhimbili, mstaafu, lakini bado niko kwenye mkataba. Lakini pia ni mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya taasisi ya mifupa MOI. Kwa hiyo hapa leo nimekaribishwa kama mgeni rasmi katika shughuli hii ya kuzindua maabara hii ya mafunzo. Maabara hii inatoa fursa ya kufundisha wanafunzi waweze kujifunza katika mazingira ambayo likitokea kosa inakuwa ni fursa ya kujifunza, ambapo kama ingekuwa naanza na mgonjwa moja kwa moja, likitokea kosa ina maana mgonjwa ameathirika, athari kubwa kabisa ikiwa ni kupoteza uhai. Kwa hiyo hii ni nafasi ya kipekee sana ambayo inapatikana kutokana na maendeleo ya teknolojia yaliyopo, tuweze kujifunza katika hatua za mwanzo bila kumtumia mgonjwa au bila kumweka mgonjwa katika hatari ya kuweza kuathirika. Lakini pia maabara hii inaweza ikatumika kwa watu ambao tayari ni wataalamu kunoa stadi zao, kuendeleza ujuzi wao, sio tu kwa wanafunzi wanaokuja wapya, lakini hata wale ambao tayari ni wataalamu wanaweza kutumia vifaa hivi kwa ajili ya kunoa na kujikumbusha na kuendeleza uwezo wao wa kutoa huduma.
Hii project inaitwa Impact Project, ni Improving Perioperative Anesthesia Training and Care katika Tanzania. Hii ni project ambayo katika Afrika malengo yake ni kuongeza ufanisi wa kufundisha watu wa dawa za usingizi na ganzi katika kipindi kile ambacho mtu anakuwa anafanyiwa operation na baada ya kufanyiwa operation. Kwa project hii ina malengo matatu au manne: kutengeneza walimu ambao watafundisha watu wanaotoa dawa za usingizi na ganzi ambao watakuwa wamefikia viwango vinavyotakiwa kimataifa kwa umahiri, na vile vile pamoja na kuwajengea uwezo wa walimu, wanajenga hizi simulation laboratory na patient safety center kama mlivyoona, ambazo unaweza kuzitumia kufundishia wanafunzi wakafanya haya mazoezi bila kufanya mazoezi kwa mgonjwa. Kwa kabla mwanafunzi kwa mgonjwa anakuwa ameshajifunza, amepitia hatua zote. Kama ulivyoona kuna makosa ambayo ameyaona. Kwa hiyo unakuwa umesharekebisha hayo makosa na mwanafunzi anakuwa akienda kule anajiamini kwa kile anachokifanya na anakifanya vizuri. Na hii inakupa nafasi wewe mwalimu kumrekebisha. Na vile vile kama mlivyoona hapa kuna vitu ambavyo vilikuwa havipo kwa watunga sera au viongozi wetu, unaweza kuambia kitu fulani kisipokuwepo unaweza kumpoteza mgonjwa.